Ikiwa mwanamama atakuwa mjamzito,
Mm.
atakuwa atabeba mimba, sawa sawa, ni shamba lina ujauzito, sawa sawa, lina mazao, basi mkulima mume wakati anataka alime shamba lake ahakikishe yupo katika udhu.
Mm. Ndiyo. Mm. Okay.
Yaani kwa maneno rahisi, mume asimuendee mke wake mjamzito isipokuwa awe amechukua udhu.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kuto kuchukua udhu na kumwendea mke wake ambaye ni mjamzito kutamfanya mtoto awe na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ni a'mal qalbi, atakuwa na upofu wa moyo.
Mm. Okay.
Na tunajua upofu wa moyo ni mbaya sana.
Sana.
Yaani moyo kuwa kipofu nini? Ni moyo kukosa hisia, moyo kukosa huruma,
Mm. Mm.
moyo kukosa upendo. Na sifa ya kwanza, huyo mtoto ambaye yupo tumboni kwa mama akizaliwa atakuwa na sifa ya a'mal qalb, ana upofu wa moyo.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini kitu cha pili kilichotajwa hapa ni bakhila liyad, hatakuwa karimu,
Mm.
atakuwa na mkono mfupi.
Mfupi, naam.
Unaona? Atakuwa na mkono mfupi.
Mfupi.
Moja ya matatizo leo, dunia ya leo, ni watu kuwa na mkono mfupi, kwa maana ya kwamba hata sehemu ambayo inapaswa atoe hatotoa.
Mm.
Atamwangalia mtu anakufa, ile hali akaunti yake inasoma pesa nyingi sana, kwa sababu utaona kwamba mtu kuwa kipofu wa moyo ndio inapelekea kuwa bakhili, si ndio?
Sana. Mm. Naam. Ndiyo.
Mtu kuwa kipofu wa moyo inapelekea kutokuwa na huruma na watu.
Naam.
Unaona, hii inaletwa na mume anapomwendea mke wake ambaye ana mimba, ni mjamzito, anamwendea ile hali.
Mm. Mm.